Taarifa za msiba umezipata ukiwa wapi?
Tumepokea kwa majonzi makubwa sana, kwa majonzi makubwa sana kwamba MC Pilipili hatunaye. Simu mbalimbali zikaanza kuita, makundi mbalimbali ya sanaa, na unapomjua MC Pilipili, ucheshi wake, uhodari wake wa kazi, kujituma kwake, amekuwa na marafiki wengi, viongozi wa nchi, wadau mbalimbali, wa Tanzania kwa ujumla. Tulipopokea hizo tukampigia mheshimiwa mbunge. Kiukweli nimpongeze sana Mheshimiwa Anthony Mavunde, amekuwa mstari wa mbele hapa mpaka hapa usiku unapofika hapa tumemkuta mheshimiwa mbunge. Hii ni jinsi gani inaonyesha kwamba tuna watu nao wanaweza wakatukimbilia, tenge ishi na watu vizuri. Kwa hiyo tumemwona mwenzetu kalala, vingine tunaachia utaratibu utakaofuata, lakini kikubwa mwenzetu kapumzika. Tuwashukuru watu wa awali waliokuja kutupa ushirikiano. Tuwashukuru wafanyakazi wa hapa hospitalini Dodoma wote kwa ujumla wao, ndugu jamaa na marafiki na wasanii mbalimbali ambao wanaendelea Dar es Salaam kuulizia kwamba inakuaje inakuaje, utaratibu utatolewa kesho. Kikubwa tumuombee mwenzetu, Bwana awe naye, Bwana ametwaa, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwenye maisha yake ya kawaida kama binadamu, Steve, MC Pilipili alikuwa ni mtu wa aina gani?
Nimekwambia kukutana MC Pilipili huwezi kununa, ni mcheshi muda wote, na wewe ni shahidi. Hapa hatuongelei kwa sababu tunasema amekufa, tunaongelea reality ya mtu, na hili naweza nikaliweka wazi kabisa. MC Pilipili kwanza ni mtu wa kujitoa kwenye misiba wenzake. MC Pilipili alikuwa anajitoa mno, anasafiri kwenda kuzika, alikuwa anajituma. MC Pilipili ni MC ambaye unaweza kumpa kazi ya MC akakufanyia MC bure kwa sababu ya urafiki. MC Pilipili mwishoni hapa alikuwa anahudumia wagonjwa, mwishoni akawa anataka kuwa pasta, anapambana kuitafuta kesho yake njema. Lakini yote ya yote, mimi niko Dodoma hapa, nimefika mochwari hapa, MC kalala. Ndugu zangu wasanii wa Tanzania hii wote, MC amepumzika, kalala, MC amefariki.
Si pole sana.
Na pindi itakapofika sasa kuja kumsindikiza katika nyumba yake ya milele, basi kuna utaratibu utatangazwa. Baada ya kusema hayo, asanteni.